Na ndugu watazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Richard Bukosi nikiwa na mwenzangu Isa Mnali, wote kutoka Global TV Online. Leo hii tumekuja katika kijiji cha Ikwiriri Kati, tuko nyumbani kwa dada Fatma hapa,
Fatuma Athuman Binga.
Fatma Athuman Binga, ambaye mwezi wa 6 mwaka huu mumewe alivamiwa na watu wasiofahamika, wakamteka na kumchukua na kuondoka naye,
Akatoweka. Sauti yake.
wakaondoka naye kusikojulikana. Mama huyu amemtafuta sehemu mbalimbali, polisi na sehemu mbalimbali za huku na kule, katika hospitali na wapi, kutaka kujua labda hatima ya mumewe, lakini mpaka leo hii hajampata. Na vyombo vya dola vinasema kwamba hali sasa hivi ni shwari hapa Ikwiriri. Lakini je, hali ni shwari? Lakini dada huyu anaulizia mume yuko wapi kama hiyo hali ni shwari? Amekufa au yuko hai au ameshikiliwa na chombo chochote kile? Hebu tumsikilize dada huyu, malalamiko yake anatuambia nini. Karibu.
Asante. Mimi hapa ombi langu naomba, kwa sababu ya hali kidogo naona imekuwa hamani kidogo inapatikana. Nilikuwa naomba kama watu walomshikilia mume wangu, nilikuwa naomba wamrudishe, maana mpaka leo hatujui kama yuko wapi, ameshikiliwa na nani, na kama hivyo familia ndo tumebaki tunateseka, hatuna msaada wowote. Nashangaa tuende wapi ili mradi tupate riziki, watoto wanasoma. Kwa hiyo wito wangu au ombi langu kwa serikali, nilikuwa naomba basi wapate kuachia, wapate kurudi nyumbani.
Sasa dada, unahisi labda pengine amechukuliwa na watu wa serikali au na wale wauaji pengine, unahisi wewe pengine atakuwa wapi pengine katika fikra zako au utafiti wako au katika maono yako?
Mimi katika fikira yangu au uone wangu, inawezekana nahisi ni watu wa serikali ambao walimchukua, kwa sababu ingekuwa kama watu wa wauaji wao nadhani wangemuua tangia siku ile ile, kwa sababu kama hivyo mpaka leo kila unakokwenda kituoni unaambiwa watu bado wapo, wako wazima, kwa sababu sisi hatujapata taarifa yoyote hapa kuonekana kama wao watu wameuawa au wametupwa sehemu yoyote, na wao wanasema sisi tunakili hao watu bado wako hai. Kwa hiyo hicho ndio nilikuwa naomba, kama kweli bado wako hai na serikali kama inatambua watu wapo hai, basi naomba mume wangu angemrudisha.
Aha, sasa labda pengine wamekuambia wako wapi labda?
Hawajasema, wao wamesema hawana taarifa yoyote, lakini wanalikiri ili hapo kuonekana watu bado wako wazima.
Aha. Wanakiri kwamba watu hao bado wako hai waliochukuliwa.
Hao watu waliochukuliwa wote wanasema wao bado wazima, kwa sababu wao hawajapata taarifa yoyote iliyokuwa mbaya zaidi.
Aha.
Ulifanya juhudi gani wewe binafsi kumtafuta mumeo? Kuna juhudi zote ambazo ulizifanya kwenda sehemu mbalimbali?
Juhudi mimi ninazozifanya nimehangaika, maana nimeenda hapo kituoni karibuni hata mara tano, nimetoka nimeenda Kibiti, kituo cha Kibiti, nimeenda nikaambiwa labda bahatisha vituo vingine, nimeenda mpaka Mkuranga, nimeenda mpaka Kimanzichana, nimeenda mpaka Dar es Salaam huko Kibaha nimefika, Ukonga nimefika, Segerea nimefika, lakini ninakokwenda wanasema watu huku hawajaletwa.
Unaweza ukakumbuka mumeo alitoweka yani siku gani na tarehe gani na mwaka huu tarehe unakumbuka?
Tarehe naikumbuka, ilikuwa siku ya Jumatano, ilikuwa siku ya tarehe 7, majira kama ya saa 2 kasoro hivi ndo alichukuliwa mume wangu.
Unaweza kuwakumbusha watazamaji wetu mumeo alitoweka vipi nyumbani au alitekwa vipi?
Naweza nikalikumbuka kwa sababu bado halijafutika.
Ilikuwa kuwaje?
Ilikuwa wale watu wamefika hapa kama majira saa 12 kasoro. Mimi nilikuwa ndani, mume wangu alitoka.
Ndio.
Kwa hiyo alivyotoka, baadaye nikasikia sauti za watu zinaongea hapo nje. Mimi nikadhani ni yeye akiwa anarudi, maana kulikuwa na rafiki yake mmoja anapenda sana kuja kuangalia taarifa habari. Kwa hiyo nilidhani ndio yeye.
Mm.
Walivyofika hapa, mimi nikafungua mlango, kufungua mlango tu na wale wakaingia, walikuwa watano, mkononi wakawa wameshika silaha.
Ndio.
Wakaniuliza mumeo yuko wapi, nikamwambia ametoka mara moja. Kwa hiyo ikafika mida kidogo, baada ya hapo simu yangu ilikuwa katika kiti, mara ikawa imeita.
Ndio.
Ilivyoita wale wakanambia kumbe una simu, nikamwambia ndio. Kwa hiyo akaambia basi mpigie mumeo. Mimi katika kupiga ile zile namba, maana nilishaingia na kitete, nikaandika tu namba zingine.
Mm.
Wale wakaichukua ile simu wakasema unatutania, kama bana sisi tutakubamiza. Na kweli nani wale walivyoshika silaha zile wakanitishia. Basi wao wakaangalia mule. Mara nyingi sana sisi akina mama simu zetu tunapenda sana kuandika waume zetu au my husband. Kwa hiyo walivyoona wale wakalipiga lile jina. Walivyolipiga wakaniamrisha pale mimi Nilipige. Kwa hiyo nikaanza pale kuongea naye, nikamwambia rudi, wakaniambia mimi niwaambie basi kama hapa nyumbani kuna wageni. Nikamwambia hapa nyumbani kuna wageni, kwa hiyo rudi. Akasema basi siko mbali, mimi narudi. Kwa hiyo alipofika tu hapa akawakuta wengine wapo nje hapo, wakauliza nyie akina nani? Akaambia wageni wako. Mimi nikamwambia basi ingia ndani, kuna wageni wengine humu. Kwa hiyo alipoingia ndani wale ndo wakaanza kumkaba na kutoka naye nje, wakaondoka naye.
Ndo hadi leo hajapatikana.
Ndo hadi leo mpaka hajapatikana.
Sasa kuna miili ambayo iliopolewa huko jijini Dar es Salaam baharini. Haijakutia mashaka kwamba katika miili ile mumeo yumo?
Imenitia mashaka kwa sababu kulikuwa na mtu kule nilimtuma alienda kufuatilia. Yeye alisema ameangalia hajaona katika miili hiyo.
Sasa unaliambia nini jeshi la polisi kuhusu hili?
Jeshi la polisi mimi naliambia, yani sisi tunaomba jitihada zao au mimi naomba jitihada zao wanifanyie huo mchakato ili mradi mume wangu apate kurudi.
Ndio. Maisha yako kiujumla saizi yakoje wakati huu, wakati mumeo hayupo?
Maisha yangu kijumla mimi sasa hivi napata shida kwa sababu nategemea familia.
Ndio. Ndio.
Na hizo familia zenyewe na wao hali zao zimekuwa ngumu.
Ndio.
Kwa hapa kidogo mimi nayumba katika familia, riziki linakuwa ni dogo sana katika kulipata.
Ndio.
Hakuna kitega uchumi chochote ambacho alichokuwa anakifanya yeye, alikuwa ni mfanya tu biashara hizi ndogo ndogo basi.
Kwa hiyo una watoto ambao wanasoma, wanahitaji msaada wa ada na mambo mengine ya kishule na kijamii pia.
Na watoto ambao wanasoma wanahitaji msaada. Mambo mengine ya kishule. Kama kuna mwingine huyu ndo anamaliza form 4.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo yanataka afanyike kuhusu masuala ya mitihani. Kwa hiyo pesa hakuna na familia ndo kama hivyo.
Ndio.
Asante ndugu Fatuma.
Asante sana.
Naam, ndugu watazamaji wa Global TV Online, tulikuwa na dada yetu Fatuma hapa anatuelezea mkasa wa mumewe ambaye alitoweka tangu mwezi wa 6 mwaka huu na mpaka leo hii bado hajulikani yuko wapi, ingawa wanamwambia watu wa usalama kwamba mumewe atakuwepo, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Haya, asante.
Wanaendelea kumpa moyo, ingawa yeye mwenyewe bado ana mashaka. Na hata hivi karibuni amekuwa na kazi kubwa ya kufuatilia matukio mbalimbali, akisikia watu miili imepatikana sehemu fulani, imepatikana sehemu fulani, amekuwa na pressure ya kwenda kushuhudia isije ikawa labda ni mumewe pengine anahusika katika vifo hivyo. Naam, ndugu watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko na familia ya Bwana Kazi Mtoteka ambaye tuko na familia ya Bwana Kazi Mtoteke.
Mtoteke, Mtoteke.
Hapa niko na mwanae, unaitwa nani rafiki yangu? Huyu anaitwa Aisha, huyu anaitwa nani?
Bakari
Huyu anaitwa Bakari. Bakari, una miaka mingapi?
na miaka 11,
Unasoma darasa la ngapi labda?
darasa la tano.
Naona unalia sana Bakari, hebu tuambie kwanza, vipi mbona unalia sana rafiki yangu?
Kwa sababu nimemkumbuka baba.
Umemkumbuka baba? Aha. Pole sana rafiki yangu. Nafikiri babako atarudi, wala usiwe na wasiwasi. Unasikia?
Ndio.
Vipi, unaendelea na shule vizuri lakini?
Eh.
Aha, sawa. Na ndugu watazamaji, hapa tuko na baba hapa ambaye ni baba mdogo wa hii familia. Labda anaweza akaelezea mawili matatu kuhusiana na tukio la kaka yake kuchukuliwa au kutekwa katika nyumba hii. Labda sijui atatuelezea nini kuhusu anachokumbuka yeye au anavyoiendesha familia hii kwa hivi sasa baada ya kaka yake kutokuwepo hapa nyumbani. Karibu kaka.
Asante sana bwana. Naitwa Hamisi Mohamed Mtoteke, ni mdogo wake Kazi Bakari Mtoteke, mtoto wa babake mkubwa. Toka tarehe 7 mwezi wa 6 ndani ya majira ya saa 1:30 alinipigia simu shemeji yangu kwamba kaka yako wamekuja watu kuja kumteka hapa wakiwa na silaha takribani kama si chini ya watu 7. Wakati huo wakiweza kama kuniambia mpigie simu mumeo wakati kaka yako alitoka kuelekea dukani. Nikampigia simu, kufika wakamkamata yule bwana kwa silaha wakaondoka naye. Kisha baadaye akanipigia mkwe wangu, mkwe ambaye wa huyo kakaangu Kazi Bakari, akiniambia baba, tunafanyeje? Nikamwambia basi mimi nakuja ili tuelekee kituoni kwenda kutoa taarifa. Akasema sawa. Baadaye baba mkwe akanambia kwamba mama kashatangulia na baba mdogo Uwesu ambaye ni mtoto wa babangu mdogo mimi Hamisi Mohamed. Sawa, mimi nikatoka nikafika mpaka kituoni. Kwa kweli katika kuweza kaa kuhoji pale nilienda kuhojiwa ni shemeji yangu ambaye ni huyu hapa, ambaye mama yake ni Bakari. Akakaa mule mpaka mida ya saa 4 tukaambiwa sisi hapa hatuna taarifa yote, ila tukiwa kama jeshi la polisi tutaendelea kufanya mkazo, majibu yoyote mtakuja kuyapata kesho saa 2. Tukaambia sawa, tukarudi nyumbani. Tukakaa mpaka siku ya pili tukaenda, swala ni lile lile tu.
Kwamba bana sisi hapa tuna taarifa yote, tukiwa kama jeshi la polisi tunakaa tunaendelea, njoeni kesho, njoeni jioni. Tukaenda jioni, maswala ni haya haya. Tukaona sasa tufanyeje? Kukaa siku ile ya pili tukasikia vile kwamba kuna mwenyekiti mwingine naye vile katekwa, imekuwaje sasa hivi? Kumbe sasa hivi wakija hapa manake wanateka watu tu wanaondoka. Sijui wanadhani kama sisi ni watu wa Ansari Sunna au hakuna. Tukaona hapana. Sisi hapa sasa tufanyeje? Tukakaa kwa ile, tukawa tumwambia jamaa zetu wakiwa sehemu mbalimbali, huenda pengine wanaweza kaa umeweza kaa kuwaona huko, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuwateka wakaenda kaa kwenda kuwatupa tu mahala popote kwenda kaa kuwaua. Kwa hiyo tukafanya mchakato, hakuna lolote. Mimi kama mimi, kuna siku nilitoka hapa pasipoweza kaa kumwambia jamaa yangu yoyote, nikatoka nikaenda paka kuna gereza moja ambayo inaitwa nani huku Ukonga, kwenda kukaa kuulizia. Kwa kweli mimi kweli niliingiza jina langu kwenda kukaa kuuliza tu kwamba mimi hapo bwana nataka kuja kumwangalia jamaa yangu. Jamaa yako huyo kafungwa ima vipi? Nikamwambia hapana. Huyo kama atakuwepo hapo manake ni maabusu. Jina lake nani? Nikaandika jina lake. Kwenda kuangalia mule hakuna. Akasema bwana ufanye utafiti mwingine. Kwa kweli nikawa nimerudi, nikakaa na shemeji yangu tufanyeje? Akasema shemeji yangu tusichoke. Tuendelee kuweza kukaa kumtafuta kaka yako na mimi namtafuta mume wangu. Nikamwambia sawa. Tukakaa juzi juzi tukasikia kwamba kuna miili 15 ambayo imeokotwa nani hapa Kigamboni. Shemeji yangu akafanya mchakato na yeye vile vile kuweza kaa kuambia watu kwenda kaa kuangalia, kwenda kuangalia kule, akasema sio. Tukawa tunasikia tetesi zile kwa watu wanasema mbona hao mabwana wapo hai, Mwenyezi Mungu akipenda watarudi tu hawa. Tukaona basi sawa. Hasa hapo sisi tukae tumuombe Mwenyezi Mungu na madua Mwenyezi Mungu yawe yanapatikana, huenda Mwenyezi Mungu atabariki watarudi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali iweze kwa kutusaidia kutokana kwamba tuna watoto wadogo. Tunaona mpaka sasa hivi hapa bwana Bakari analia na dada yake hapa analia, na kutokana na mambo ya shule kuna mwingine sasa hivi anamaliza form 4, hakuna mtu yoyote akweza kaa kusaidia ada ambayo watu wetu tunaweza kaa kuwepo sisi, hali yetu ni ngumu, tukipata shilingi 100, shilingi 50 huku, shilingi 50 huku.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali itusaidie, hata kama kwa kuweza kumrudisha kisiri, hata kama atakuwa hajaweza kaa kufika hapa, sisi tutajua kwamba jamaa yetu amerudi, tutakuwa tunakaa tunasaidiana kwa hali na mali. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunaomba jeshi la polisi na Mheshimiwa John Pombe Magufuli atuweze kukaa kutusaidia kwa hilo, tukiwa kama raia wake. Mimi naona sina lingine la zaidi, ni hilo tu la kuweza kukazia Mheshimiwa Rais atusaidie.
Na ndugu watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko katika kijiji cha Ikwiriri Kati ambapo tumekuja kuzungumza na familia ya Bwana Mtoteke na maongezi yetu yameisha salama, tumeshaongea vizuri kabisa na hii familia. Kwa hiyo kuna matarajio fulani na wenyewe pia wameshayapata sasa hivi. Tumeongea na mke wa Bwana Mtoteke ambaye alitekwa katika nyumba hii, na hivyo tumemaliza maongezi yetu salama. Kwa hiyo dada, sisi tunataka kila la heri jamani.
Nashukuru. Haya, asanteni jamani, kazi njema.
Tuombe Mungu atujalie uhai, panapo majaliwa tutaonana wakati mwingine.
Haya, asanteni.
Asante sana dada. Kaka, asante.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.